Kuja hapa wilaya ya Kisarawe, na nia kubwa iliyotuleta hapa Kisarawe ni kuweza kutembelea sehemu ambayo tutaweka mradi wetu wa kuwasaidia wakina mama wa kijiji cha Kiguta, na mradi huo ni wa kuanzisha kituo ambacho tutafundishana jinsi ya kutengeneza tofali kwa za bei nafuu, na tofali hizo tutaenda kuzitumia pale pale Kibuta kuwajengea wazee ambao wako kwenye maeneo yale. Lakini nia kubwa ya huu mradi ni kuwasaidia wakina mama kujikimu na kupata ajira na pesa kwa kutumia maeneo tofauti tofauti ya sekta ya ujenzi. Na sasa hivi tunaanza na utengenezaji wa tofali, lakini tutaendelea kwenda kwenye maeneo mengine ili kuweza kuwawezesha, na sisi pia tunaamini kwamba kuna vingi tutajifunza kutoka kwao. Lakini mbali na hiyo utengenezaji wa tofali, tunataka pia kujenga ile tabia ya kujitolea kusaidia watu wenye mahitaji kwenye community zetu. Kwa hiyo tutaanza kwa kuonyesha kwamba twende tukamjengee mzee ambaye hajiwezi kabisa kwenye kujenga nyumba yake au kuishi kwenye makazi mazuri. Kwa hiyo sisi wakina mama tutasimama na kwenda pale na kufanya huo ujenzi sisi wenyewe, labda tukisaidiana na wakina mama Mhaga pamoja na wakina mama wengine ambao wako kwenye sekta ya ujenzi lakini wako Dar es Salaam kwa mfano au mkoa mwingine. Kwa hiyo taasisi zetu, taasisi ya wanawake wasanifu majenzi pamoja na taasisi ya wanawake wajenzi, tunatumika kama daraja kati ya wakina mama walioko kule, wana elimu kwa mfano ya kuanzisha biashara, elimu ya kutengeneza tofali, wana elimu nyingine, kufanya kazi na wakina mama wa Mhaga ili kuweza kuwasaidia na wao wanyanyuke kiuchumi. Kwa hiyo huu mradi umekaa na una mambo mengi mbali zaidi ya kujenga tofali. Ujenzi wa tofali tunautumia kama njia mojawapo ya kuelezea community zetu kwamba tunaweza tukafanya kitu kwa kutumia resources ambazo zipo pale. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, Dasi wa wilaya ya Kisarawe na wengine wote ambao wametufungulia njia, wametukaribisha Kisarawe vizuri sana. Tumeweza kuonana na wanakijiji. Kwa kweli wamepata hamasa ya huu mradi, na tunaamini kwamba tunachoenda kukianzisha Mhaga kitaendelea vijiji vingi sana vya Kisarawe na nje ya Kisarawe.
Miradi kama hii ni michache kwa sababu ni miradi ya kimapinduzi. Kama nilivyosema, ni mradi ambao unataka kubadilisha structure ya kiuchumi na maendeleo ndio huwa yanazaliwa hapo. Na unajua kwamba watu wakipata ujuzi ndio wanaweza kujitegemea. Kwa hiyo tunaposema dhana ya maendeleo kwa maana ya kujitegemea, mradi kama huu sasa ndio unakuja kujibu kwa vitendo. Na sisi kama wilaya umekaa kwenye vision yetu, kwa sababu vision yetu ni kuendeleza ujuzi. Kwa hiyo wadau kama TAWA ni wadau wakubwa sana. Sisi tutafanya nao kazi toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nafikiri wao wamefungua jukwaa, platform ambayo wadau wengine wengi wanaweza kuja kujoin na TAWA kuexpand mradi. Hapa sasa hivi tuko kijiji kimoja, lakini Kisarawe tuna vijiji 65. Kwa hiyo kama tukipata wadau wengine waka inject resource kwa TAWA, then TAWA anaweza kuexpand. Kwa hiyo tuna kijiji kimoja, itapendeza tukawa labda na vijiji 30 au 40. Ile transformation ambayo tunataka kuiona itatokea kwa kiwango kikubwa sana. So mimi kama mkuu wa wilaya, wito wangu ni kwa wadau na watu wengine. Hawa wameshatutengenezea platform, wameshatengeneza theory. Kwa hiyo tunaenda kwenye practice, na practice ina faida, unaweza ukai multiply. Kwa hiyo theory tayari ipo. TAWA tayari wana theory, wana mfumo, wana how to do it. Kitu ambacho kinakwama hapo sasa ni resource. Kwa hiyo tunaalika wadau ya kujoin na TAWA na sisi tuwafikie wananchi wengi, tufikie vijiji vingi zaidi. Neno moja la nguvu la kuambia TAWA, mimi nafikiri Mungu atawalipa kwa sababu wanachokifanya ni kikubwa, huwezi kukipima, huwezi kukielezea, lakini kazi yao nafikiri itawafikisha wao wenyewe mbali, lakini itawafikisha wana Kisarawe mbali. So mimi neno langu nitapenda waendelee kubaki Kisarawe kwa miaka mingi.
Tunaamini mradi huu una manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu, hususan wale ambao wanakwenda kunufaika na huu mradi moja kwa moja, ambao ni wanawake 120, na wanawake hawa watafundishwa namna ya ufuataji wa tofali, watafundishwa pia stadi za ujenzi, lakini pia watafundishwa pia stadi za biashara na ujasiriamali. Na mradi huu ni kwamba watakapokuwa wanafuata hizo tofali, pamoja kwamba pia utakwenda kuwanufaisha wazee wanaoishi katika kijiji cha Mhaga, kwa maana ya kuwajengea nyumba bora. Lakini pia mradi huu utahusika moja kwa moja na uuzaji wa matofali yatakayokuwa yanazalishwa na hiki kiwanda ambacho kinaenda kusimikwa mahala hapa. Na wazalishaji wakuu wa tofali hizi za teknolojia zitakazokuwa zinafyatuliwa kwa teknolojia rahisi ni akina mama hao 120, na tutakuwa tunaziuza moja kwa moja katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini pia ni shauku yetu kwamba tofali hizi pia zitakuwa zinauzwa katika maeneo jirani na wilaya za jirani za Kisarawe kwa maana ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Na unaona kabisa mradi huu unaenda kubadilisha maisha ya wananchi wetu wa Kisarawe, hususan kijiji cha Mhaga. Hapo awali, baada ya kuwa wadau wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana ya kufanya designing ya Jokate Girls Secondary School ambayo iko katika kijiji cha Mhaga, wananchi wa hapa iliwapendeza wakawapa ardhi hapa, na hawa wadau wetu wa maendeleo wakaomba kuleta mradi mwingine katika kijiji cha Mhaga ili wananchi hawa waendelee kupata hii fursa kwa maana ya kupata ajira, kwa maana ya kupewa ujuzi utakaotokana na huu mradi, lakini lililo kubwa ni kubadilisha maisha ya wananchi hawa. Kwa hiyo tulikaa mahala hapa tukajaribu kupitishana dhumuni la mkutano wa leo ambao nadhani umekuja ili uweze kuongea na wananchi hawa, lakini pia umekuja na wadau wetu wenye mradi wenyewe wako hapa, watazungumza kwa kina, lakini itoshe kusema tu wananchi wako tayari, na mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini kama ilivyo adha idara yangu ya maendeleo ya jamii, kazi yangu kubwa naifanya ni kuwezesha wananchi kiuchumi, kwa maana ya ujuzi, kwa maana ya rasilimali fedha, kwa maana ya kuwaeleza kwamba wananchi mnazo fursa hizi na hizi na hizi, mkizitambua na kuanza kuzitumia ni kwamba mtajikomboa kutoka kwenye wimbi la umaskini.
Mhaga oye! Wakina mama oye! Sawa sawa. Sisi mradi wetu tunaoleta hapa kwenu ni wa kuwawezesha wakina mama kushiriki katika sekta ya majenzi. Sisi taaluma ambazo tumezisomea ni za kujenga nyumba na tunajikita zaidi kwenye ujenzi wa bei nafuu. Sasa andiko la mradi wetu ambao tumeuleta Mhaga ni kuwashirikisha wakina mama katika ujenzi wa hizo nyumba za bei nafuu. Lakini tunaanza na ujenzi na utengenezaji wa tofali. Na tofali zenyewe tunataka tutumie udongo huu uliopo hapa Mhaga ambao zitakuwa tofali za bei nafuu, tutazalisha wenyewe kama wakina mama na kuweza kuwajengea wengine au na kuziuza. Lakini nia kubwa ni wakina mama kupata huo ujuzi na kuweza kuunda vikundi wenyewe kwa wenyewe, kutengeneza sasa biashara na miradi ili muweze kuzalisha na kutengeneza kipato kutoka kwenye utengenezaji wa tofali. Na wakati tunaendelea na utengenezaji wa tofali, katika sehemu ya mafunzo tutatumia kujifunza kwa vitendo. Na mafunzo ya vitendo yatafanyika kwa kuwajengea wazee wetu ambao wako kwenye kijiji hiki. Tutaanza. Kwa hiyo tutaanza na wazee ambao tunaona nyumba zao zinahitaji kuboreshwa au wanahitaji kujengewa nyumba, lakini sehemu hiyo ya mafunzo sisi hao wakina mama tutahamasishana tukamjengee yule mzee aishi kwenye nyumba bora. Lakini wakati huo na jamii nzima inajifunza kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana. Wakina mama tukikaa pamoja tukajifunza hivi vitu tunaweza tukajenga jamii ambayo kila mtu yuko kwenye makazi bora. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tunakileta Mhaga.
Mradi wa Mhaga sisi tumeupokea vizuri sana. Na katika maendeleo Mhaga sisi ni wapenda maendeleo. Kwa sababu tumeanza tokomeza zero Kisarawe, ondoa zero Kisarawe tangu wakati wa Seneda, tumekuja Jokate, tumekwenda mpaka Mlimani City na uzee huu, tumerudi usiku Mlimani, kwa sababu ya nini? Kutaka maendeleo. Sasa wanamuhaga ni wapenzi wa maendeleo, lakini vijana ndio washiriki zaidi. Leo mradi huu wa kina mama, je, vijana wa kiume leo hawana hata serusi humo katika huo mradi?
Huu ni mradi wa kutujengea ujuzi. Nimesikia pia swali kwamba kina kaka watafaidika vipi? Ujuzi ukishaingia nyumbani unakuwa ni mali ya nyumba. Kitu ambacho mama anakijua mtoto anaweza fanyaje kukijua, kaka anaweza kukijua, baba anaweza kukijua. Kwa hiyo mradi unachofanya unataka kuingiza ujuzi kijijini. Ujuzi ukishaingia kijijini unakuwa ujuzi ni mali ya nini?
Ya kijiji. Kama umezaliwa babu yako anajua kulima muhogo, hata wewe utajua kulima muhogo, mama atajua kulima muhogo, kaka atajua kufanya nini? Kulima muhogo. Kwa hiyo wasichana hapa, kina mama wakijua namna ya kutengeneza matofali ya bei rahisi, hawezi kushindwa kumwelekeza mwanaye, hawezi kushindwa huo ujuzi kumwelekeza labda kaka yake au kama ni mume. Tuko pamoja? Vitu vingi ambao leo tunavijua hapa tumejifunza nyumbani, si ndio? Vitu vingi tumejifunza nyumbani. Kwa hiyo ujuzi ukishaingia nyumbani, ujuzi unakuwa ni mali ya familia. Ukienda China leo kwenye kuna viwanda majumbani, sio kwamba ulienda shuleni, ni kwa sababu ule ujuzi ulifanya nini? Uliingia kwenye jamii. Ujuzi ushaingia kwenye jamii, unabaki, unaweza kurithishwa na unaweza kuendelezwa zaidi.
Asanteni sana TAWA na TAWIC kwa kutuletea mradi huu wa Wahandisi Wanawake. Karibuni sana.